Mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, mzima kabisa.
Mzima Yeah.
Kwa majina tafadhali naomba ujitambulishe.
Naitwa Aisha.
Unatokea wapi Aisha?
Natokea Chanika.
Umependeza kweli kweli.
Asante.
Ni mrembo kweli kweli.
Asante.
Mashabiki wa Simba ni warembo hivi?
Yeah, kama unavyoona.
Na mimi nitashawishika kuwa shabiki wa Simba.
Oh, karibu.
Okay, turejee kwenye tamasha la Simba Day. Unalionaje mpaka sasa?
Tamasha zuri. Watu wana furaha, wana enjoy. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu wapi katika hao?
Wanaofurahi na kuenjoy tu.
Tiketi zimeuzwa siku 3 kabla ya mechi. Kitu gani unajifunza kutoka kwa Simba?
Yaani nimejifunza kitu. Kwanza mashabiki wanapenda sana timu yao. Alafu yani ndio maana wameitikia kwa wingi kama hivyo. Yeah.
Matarajio yako ni yapi mpaka siku inavyomalizika pamoja na siku za mbele?
Matarajio yangu? Matarajio tu ni wanasimba wataenjoy, mechi itachezwa vizuri, wapinzani watafungwa. Yes.
Simba Sports Club imesajili wachezaji wengi kweli kweli. Yupi kati ya hao ambao wewe ukimuona roho yako inafurahi?
Luis Jose Miquissone.
Aishaichezea Simba huyu?
Yeah, aishawahi, lakini si amerudi tena. Tunaona enjoy.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Luis Miquissone?
Uchezaji wake, kwanza anavyocheza anakimbia na kijiji. Kwa hiyo napenda hivyo.
Lakini saizi ni kama mwili amenenepa. Ataweza kweli kufanya vile vitu uwanjani?
Yaani hata akinenepa ubora uko pale pale tu.
Mchezaji gani mwingine unatamani kumuona?
Natamani kumuona Triple C Chama. Yes.
Kitu gani unakipenda kwa Chama?
Anajua mpira, anajua kucheza, akili nyingi. Yeah.
Beki gani ambaye unampenda unatamani yani leo afanye yale mambo makubwa zaidi?
Zimbwe.
Zimbwe Junior.
Yeah.
Mohamed Hussein.
Yes.
Kwa nini Mohamed Hussein?
Nampenda, ni mwepesi. Alafu yani ni beki beki kweli.
Vipi kuhusu Inonga?
Naye pia nampenda.
Shomari Kapombe?
Wote, yani wote tu kwa ufupi nawapenda.
Okay, turejee utofauti kati ya Simba Day na ile siku ya wananchi ni upi labda?
Kwanza Simba Day yani tuseme imependeza kwa sababu tiketi zimewahi kuisha, afu watu wamejaa. Yanga walikuwa hawajajaa, yani ilikuwa imepooza kwa kifupi.
Yanga ama Simba wapi ni bora?
Simba. Simba ndo bora.
Unadhani Yanga kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza kutoka kwenu Simba Sports Club?
Ndio.
Vitu gani hivi ambavyo wajifunze?
Mbwembwe, waache mbwembwe.
Kingine?
Kingine wasajili wachezaji wazuri. Maana walikuwa wanamtegemea Mayele na ndo kashaondoka.
Wamesajili mtu anaitwa Skudu Makudubela, wamempa jezi namba 6. Unadhani huyo sio mchezaji ambao Yanga walipaswa kumsajili?
Hana lolote.
Hana lolote. Anacheza, anachezea chezea boli.
Anacheza tu, anacheza ndio anacheza, lakini hawezi akafikia wachezaji wetu wa Simba.
Anacheza na mapiano, yani anacheza mpira, anacheza na mapiano.
Si hatuangalii huko, tunaangalia mpira. Yeye kama anacheza mapiano ni yeye.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club kwenye tamasha hili?
Nawapenda na waendelee kufurahi tu kama hivi tunavyofurahi, na tuendelee kuipenda Simba yetu. Yaani unyama mwingi. Yeah.
Unyama ni mwingi?
Yeah, unyama Sana.
mwingi sana. Leo mtashinda ama?
Tunashinda.
Goli ngapi mtashinda?
Bila.
4. Hayo magoli yatafungwa kina nani?
Yaani wachezaji wote.
Wote.
Yeah.
Hata golikipa atafunga goli.
Golikipa sipo mlangoni, kwa hawezi akafunga, ila na imani wachezaji wote watafunga.
Shukrani, tukutakie wakati mwema na uwe na Simba Day njema.
Asante.